Katika vita vya kisasa mara nyingi kuna tofauti kubwa kati ya kile kinachotangazwa kisiasa na hali halisi ya kijeshi uwanjani. Hali hii inaonekana wazi katika mzozo wa sasa kati ya Irani, Marekani na Israel. Ingawa Washington imedai kuwa mashambulizi yake ya anga yameharibu sehemu kubwa ya uwezo wa makombora ya Irani, ukweli unaoonekana ni kwamba Irani bado inaendelea kurusha makombora mara kwa mara kuelekea malengo katika eneo la Mashariki ya Kati. Hali hii imeibua mjadala mkubwa kati ya wachambuzi wa masuala ya ulinzi kuhusu jinsi mfumo wa kijeshi wa Irani ulivyojengwa na kwa nini ni vigumu kuangusha kabisa hata baada ya mashambulizi makubwa ya kijeshi. Kwa miongo kadhaa, Iran imejenga mkakati wake wa ulinzi kwa kuzingatia dhana ya kuzuia maadui, tofauti na baadhi ya nchi zinazotegemea nguvu kubwa ya anga au jeshi la majini. Teherani imewekeza kwa kiwango kikubwa katika programu ya makombora ya ballistic. Sababu kuu ni kwamba makombora yanaweza kufikia malengo ya mbali bila kutegemea anga la nchi nyingine na yanaweza kuzinduliwa hata wakati miundombinu mingine ya kijeshi imeharibiwa. Hivyo tangu miaka 1990 hadi sasa, Irani imejenga moja programu kubwa zaidi za makombora katika Mashariki ya Kati. Sehemu muhimu ya mkakati huo ni ukubwa wa akiba ya makombora. Irani imezalisha na kuhifadhi maelfu ya makombora ya aina mbalimbali. Makombora ya masafa mafupi yanayoweza kushambulia malengo katika nchi jirani, makombora ya masafa ya kati yanayoweza kufika mbali zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati, pamoja na makombora ya cruise na drones za kivita. Hii ina maana kwamba hata kama mashambulizi ya anga yanaharibu sehemu ya miundombinu ya uzinduzi au maghala ya silaha, bado kuna akiba kubwa inayoweza kutumika kwa muda mrefu. Kwa maneno mengine, uwezo wa kurusha makombora hauondolewi mara moja kwa shambulio moja au hata mfululizo wa mashambulizi. Mbinu nyingine muhimu inayofanya mfumo wa makombora wa Irani uwe mgumu kuharibiwa ni usambazaji wa miundombinu yake. Irani haitegemei kituo kimoja kikubwa cha uzinduzi kama ilivyo kwa baadhi ya majeshi ya kisasa. Badala yake, imejenga mtandao mkubwa wa vituo vidogo vidogo vilivyofichwa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Baadhi ya vituo viko chini ya ardhi, vingine viko katika milima au maeneo ya mbali ambayo ni vigumu kugundua kwa satellite. Miundombinu hii ya siri mara nyingi huitwa miji ya makombora kwa sababu ina njia za chini ardhi, maghala ya silaha na majukwaa ya uzinduzi yaliyofichwa kabisa. Miundombinu hii ya chini ya ardhi ina faida kubwa kijeshi. Kwanza, inalinda makombora dhidi ya mashambulizi ya anga. Pili, inafanya iwe vigumu kwa maadui kupata picha kamili ya uwezo halisi wa Irani. Hata kama ndege za kivita au makombora ya adui yatafanikiwa kuharibu baadhi ya vituo, kuna uwezekano mkubwa kwamba vituo vingine bado vinaendelea kufanya kazi bila kugunduliwa. Hii ndio sababu wachambuzi wengi wa kijeshi wanasema kuwa kuharibu kabisa mfumo wa makombora wa Irani kungehitaji operesheni ndefu sana na yenye gharama kubwa zaidi. Mbali na miundombinu ya kudumu, Irani pia hutegemea majukwaa ya uzinduzi yanayohamishika. Haya ni magari maalum yanayoweza kubeba makombora na kuyazindua kutoka maeneo tofauti tofauti ndani ya muda mfupi. Baada ya kuzindua makombora, gari hilo linaweza kuondoka haraka na kujificha katika eneo jingine kabla ya kugunduliwa, na imekuwa mojawapo ya mbinu muhimu zaidi katika vita vya makombora. Kwa sababu majukwaa haya yanahama mara kwa mara, ni vigumu sana kwa majeshi ya Marekani au Israel kuyagundua na kuyaharibu yote. Mashambulizi ya anga ya Marekani na Israel yameathiri sana mfumo wa uzinduzi wa Irani, lakini athari hizo zinaonekana zaidi katika kasi ya mashambulizi badala ya uwezo wa msingi wa kurusha makombora. Katika siku za mwanzo za vita, Irani ilikuwa ikirusha makombora kwa wingi zaidi. Baada ya mashambulizi ya adui kuharibu baadhi ya majukwaa na maghala ya silaha, idadi ya makombora yanayorushwa imepungua. Hata hivyo, Irani bado ina uwezo wa kufanya mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa mtazamo wa kimkakati, kupungua kwa mashambulizi kunaweza kuwa sehemu ya mkakati wa Teherani badala Ya ishara ya udhaifu. Iran inaweza kuwa inapunguza makusudi matumizi ya makombora ili kuhifadhi akiba yake kwa vita vya muda mrefu. Badala ya kushambulia kwa wingi kila siku, inaweza kuchagua malengo muhimu zaidi na kufanya mashambulizi machache lakini yenye athari kubwa. Mkakati huu unasaidia kudumisha shinikizo la kijeshi au kisaikolojia dhidi ya maadui wake, huku ikiepuka kutumia haraka silaha zote ilizo nazo. Aidha, Irani haitegemei makombora ya balistiki pekee katika mkakati wake wa vita. Katika miaka ya hivi karibuni, imewekeza sana katika teknolojia ya drones za kivita. Drones hizi ni nafuu zaidi kuzalisha na zinaweza kutumika kwa idadi kubwa kuliko makombora. Pia zinaweza kurushwa kutoka maeneo mengi tofauti, jambo linalofanya iwe vigumu kwa mifumo ya ulinzi wa anga kuzikabili zote kwa wakati mmoja. Katika baadhi ya mashambulizi ya Irani, imechanganya drones na makombora ili kuzidisha shinikizo kwa mifumo ya ulinzi wa adui. Sababu nyingine inayofanya Irani iendelee kuwa na uwezo wa kushambulia ni uzoefu wake wa muda mrefu katika vita vya asymmetric warfare. Hii ni aina ya vita ambapo upande mmoja hutumia mbinu zisizo za kawaida ili kukabiliana na adui mwenye nguvu zaidi. Kwa kuwa Iran inajua kwamba Marekani na Israel zina teknolojia ya juu ya kijeshi, imejenga mfumo wa ulinzi unaolenga kuishi hata baada ya kushambuliwa kwa nguvu. Mfumo huu unahusisha kusambaza silaha katika maeneo mengi, kutumia majukwaa yanayohamishika na kuhakikisha kwamba uwezo wa msingi wa kurusha makombora hauwezi kuondolewa kwa urahisi. Kwa wachambuzi wa kijeshi, hali ya sasa inaonyesha kwamba vita hivi vinaweza kuwa vya muda mrefu zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Ingawa Marekani na Israel wana uwezo mkubwa wa kijeshi na wanaweza kuharibu miundo mbinu mingi ya Irani, kuondoa kabisa uwezo wake wa makombora ni jambo gumu sana. Hata baada ya kupokea mashambulizi makubwa, Irani bado inaweza kuendelea kurusha makombora kwa vipindi tofauti na hivyo kuendelea kuweka eneo lote la Mashariki ya Kati katika hali ya tahadhari. Kwa ujumla, kinachoonekana katika mzozo huu ni kwamba nguvu ya kijeshi haipimwi tu kwa ukubwa wa silaha au teknolojia, bali pia jinsi mfumo wa kijeshi ulivyojengwa kustahimili mashambulizi. Katika kesi ya Irani, mchanganyiko wa akiba kubwa ya makombora, miundombinu iliyofichwa chini ya ardhi, majukwaa ya uzinduzi yanayohamishika na mkakati wa vita vya muda mrefu umeifanya nchi hiyo iwe na uwezo wa kuendelea kupigana hata wakati inapopata pigo kubwa la kijeshi. Hii ndiyo sababu licha ya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu yake ya kijeshi, Irani bado inaendelea kurusha makombora na kuonyesha kwamba mfumo wake wa kijeshi haujaanguka kabisa.